Pole na ekaeka.
Pole na wewe pia. Nifanyie mkando basi.
Mkando sasa hivi
Tukizindue chumba, unajua kuna raha yake mtanange kupigwa katika kiwanja kipya.
kinga je?
Kinga? Kinga ya nini sasa? Kwani nimekununua?
Sasa hivi
Salama jirani, habari yako?
salama.
Ama kwa hakika Mwenyezi Mungu anajua sana kuumba. Kiukweli huyu binti ni mrembo sana na anavutia mbele ya macho ya kila mwanaume rijali. Lakini mwanaume wake sasa alompata. Ila sikati tamaa, kuna siku nitampata tu.
Jirani.
Jirani.
Mimi natoka ila akija afungue iko pale pale mwambie.
Sawa, haina neno. Umependeza.
Asante.
Se Mungu anaumba.
Ah, Dahu. Ah, mambo vipi?
Safi.
Ah, unatoka unaenda?
Naenda sokoni hapo kuemea kidogo.
Hujakwenda tangu asubuhi?
Nilikuwa nafua.
Ah, pole. Ah, samani Dahu. Hivi pale nyumbani hujaniona kitambulisho changu? Manake nimepata pikipiki mpya sasa nimeambiwa nipeleke kitambulisho. Na mimi sikumbuki wapi nipokiweka. Hujakiona sehemu yoyote ile?
Naona unaweka vitu vibaya. Labda ukaangalia kwenye kabati.
Kwenye kabati eh? Ah, sawa. Funguo?
Ziko pale pale.
Pale pale. Ah, basi wewe sio uchelewe kurudi.
Asichelewi.
Ah, sawa. Ah, usiponikuta basi ndio hivyo. Mambo vipi?
Inakuwaje?
Poa.
Funguo amesema ameweka hapo hapo anakuwekaga.
Ah, poa. Asante. Huyu alisema kwenye kabati. Kabati, kabati. Kwenye kabati hapa sehemu gani? Huyu alisema kwenye kabati. Kwenye kabati sehemu gani sasa?
Kuta tamna, sijui hata sehemu gani tu. Muda mwingine anaweza akata kakiona huyu kakiona tamu. Hiki kitu gani kiko? Homebox mkubwa nini huu? Hii si kama dawa hii. Ina maana huyu ana shida gani sasa? Kama dawa ndo anazificha huko. Hebu ngoja. Dawa zote si zinakuwa zinakaa huko. Sasa mbona ziko tofauti? Hii dawa kikohozi, hii dawa nini? Hii si dawa yake kikohozi. Sasa hii dawa nini? Na kwa nini kaificha? Nishai kusikia vidonge vya ukimwi vinakaga kwenye kichupa. Inawezekana kikawa ndo hiki. Sasa mbona hakijaandikwa ARV? Subiri. Kitambulisho chenyewe sijui kiko sehemu gani. Alhamdulillah, hiki hapa. Hiki ni kitu gani hiki? Na kwa nini anaficha? Na kama dawa kikohozi sangaweka hapa hadharani? Na mbona vipodozi vyake vyote viko hapa? Na kwa nini hii ameificha humu kwenye mkoba wake tena siri? Kuna shida hapa. Subiri nitajua.
Sasa ndugu yangu umeniita, kuongea uongei, ndio kwanza unawaza, sio unawaza nini? Sasa kuna maana gani mimi ya kuniita hapa afu huniambii cha kuniambia, bado umeganda tu unawaza. Unawaza nini sasa?
Samahani bro. Nimekuita hapa kuna jambo nataka nilifahamu. Hivi vidonge vya ukimwi ukiviona unaweza kuvifahamu?
Ya, navifahamu. Kwa sababu hata marehemu bibi yangu alikuwa akivitumia, alikuwa mwathirika wa ugonjwa wa ukimwi. Lakini kuna kipindi miguu ilikuwa ikimsumbua sana. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa nikimfuatia hospitalini na kumletea nyumbani. Kwa hiyo navijua nikiviona. Hata ile chupa yake naifahamu.
Chupa
Ya. Vile sio kama vidonge vingine vinakaa tu, vile vinakaa sehemu maalum. Kuna chupa zake maalum vinahifadhiwa vile vidonge. Vipi kwani? Mbona sasa, mbona unalia sasa? Eh?
ni kama hivi hapa.
Ya. Ndio vyenyewe hivi. Hii si chupa yake ya LV kabisa hii hapa. Bibi yangu alikuwa akivitumia sana hivi. Kado.
Ina maana umeathirika? Eh?
Subiri kwanza. Hivi ni vidonge vya ukimwi?
Hivi vidonge vya ukimwi ndugu yangu. Na mimi marehemu bibi yangu ndo vidonge alivyokuwa anavitumia hivi.
Subiri kwa kaka. Mimi hivi nimevichukua kwake. Nimevichukua kwenye mkoba wake.
Mkoba wake? Mkoba wake nani sasa? Mbona unashindwa kunieleza ukweli kwamba imekuwaje? Wewe unasema umevikuta kwake. Mara kwenye mkoba wake. Mkoba wa nani? Na uvipati kila rahisi hivi. Yaani ukienda kupima ukikutwa na matatizo hayo ya ukimwi na unaingizwa kwenye system ya kwanza kupewa dozi. Sasa unaambiwa tu umevikuta kwenye mkoba wake nani? Umevikuta kwenye mkoba wa nani?
Nimevichukua kwenye mkoba wa Dahu. Yule mwanamke naishi naye mimi.
Hivi ulikutana vipi na yule mwanamke? Ulikutana naye vipi mpaka mkaamua kukaa pale pamoja?
Usiniambia kwamba ni Ubungo hapa mtaa Ushirikiano, sio?
Ndo hapa hapa kwenye simu aliponielekeza.
Ndio hapa sasa tushafika, ndio hapa.
Haya, ndo bei gani?
Kutoka Mbezi stendi ya mkoa mpaka hapa tunafanya shilingi 13,000, lakini ni 10,000.
We kaka.
Sasa leo usimuone umbali tuliotoka huko.
Sasa mbona hela yenyewe nyingi hivi?
Ndio bei zake, kwa sababu kwanza nimekupunguzia nimekuwa ni mgeni, lakini watu wengine wanajua sasa bei zake elekezi zinajulikana.
Sasa mimi hela yenyewe ndo hiyo hiyo nilokuwa nayo.
Sasa hapo hamna jinsi, itabidi unige hiyo hiyo.
Ngoja tu nikupe hiyo hiyo.
Hela yenyewe sio bandia hii.
Sasa kaka, hela bandia mimi naitolea wapi tena?
Manake sasa huu umefika mpaka mikoani, umesikia sana kwenye taarifa za habari. Haya poa.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante kwa kutumia Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
Ndio huko tu.
Wewe acha tu kakaangu. Nimepiga simu wewe haipokelewi. Sasa hivi kazima kabisa, simu haipatikani.
Dangu, kwa sababu mimi nimeondoka kule, nishapiga trip ya kwanza, ya pili, nimeenda nimekula. Na shangaa narudi nakuta bado uko hapa.
Mi hata sielewi, na hivyo mi mwenyewe ni mgeni ndo kabisa sijui cha kufanya. Yaani hapa kwenyewe na simu yangu yenyewe inazima chaji.
Kwa hiyo hakuna ndugu yote unamfahamu mtu.
Hakuna ninayemjua zaidi ya yeye.
Basi sawa, alafu unavyoona mazingira yenyewe sio mazuri, alafu kwa dalili hii inavyoonyesha hii mvua inaweza ikanyesha muda wote. Sasa sikia, kama unaniamini, naomba nikutoe hapa nikupeleke sehemu salama ili uweze kufanya mawasiliano na ndugu zako. Ukaiweke na simu hiyo chaji. Umeelewa? Basi twenzetu basi. Hivyo umesema umetokea wapi? Simiyu. Kandaziwa hiyo. Msukuma wewe? Eh? Je. Nishawahi kupataga mchumba katika Facebook wa Kisukuma. Hapatikani.
Hapatikani mpaka sasa hivi.
Usijali, pengine huwezi jua kitu gani kimetokea. Pengine simu inaweza ikawa imezima chaji ama chochote kimemtokea, aidha ameibiwa simu, sio tena hapa mjini. Kwa hiyo usijali. Unaweza ukajaribu pia kesho ukampata. Dahu, hapa ndo nyumbani kama tulivyoongea mchana. Karibu sana, jisikie amani, jisikie huru kabisa kwa lolote. Umenielewa?
Mi labda niseme asante tu kwa kunipa msaada huu ulionipa leo. Umenipa sehemu ya kunihifadhi na nini. Mi nikushukuru tu kakaangu.
Usijali Dahu. Unajua kila kitu kinakuwa kinatokea katika maisha kwa sababu yake. Huwezi jua Mwenyezi Mungu alipanga nini hata hilo likukuta muda ule. Ndio maana ikatokea mpaka mimi nawe tukakutana katika mazingira yale. Umenielewa? Kwa hiyo lazima kwanza ujue kwamba matatizo binadamu tumeumbiwa. Kwa hiyo kama inatokea mmoja wetu akitokewa na matatizo, kama mtu una uwezo wa kumsaidia unamsaidia. Maana hata vitabu vya dini vinasema kwamba tusaidiane, na unapomsaidia mwenzio ndio unavyokuwa unapata baraka. Kwa hiyo wewe usijali, wewe jisikie amani, karibu sana. Kula.
Asante.
Ah, kweli eh? Haya haya haya. Ah, baadaye bwana.
Bwana, umeliona toto?
Mwanangu, mtoto kaumbika. Mtoto kakaa vizuri. Sasa, bahati gani ulionayo ndugu yangu? Hii bahati ya mtende nilichokipenda kwake. Ana lafuzi fulani za kishamba shamba fulani. Yaani hajanyoka vizuri kukaa mjini hapa yani. Yaani kama yale maji watu wanaita mma.
Subiri, unasikia?
Mwanangu.
Ujue katoka wapi? Ukatoka Simiyu.
Ha?
Shinyanga huko.
Ndugu yangu umempataje pataje kutoka Shinyanga mpaka huko? Hey. See.
Kama nilivyokuambia jana usiku.
Sasa ndugu yangu, usije ukachezea hii nafasi. Mimi najua ndugu yangu wewe hapa huna mwanamke. Sasa huyu mtengeneze awe shemeji yetu wa hapa. Kwanza asija akatusikia. Mtengeneze awe hapa, awe shemeji yetu. Mtoto ana kila aina ya sifa. Akibeba maji ya ndoo kwenda chooni, utapenda mwendo wake. Kwa jinsi alivyokuwa na mwili mkubwa mkubwa hivi. We! Ila jiangalie, usije ukaibiwa.
Subiri basi, unajua issue nini? Huyu ana simu.
Ana simu?
Sasa bado hajapata mawasiliano na ndugu zake. Umeelewa? Sasa nahofia kwamba siku je atakapokuja kupata mawasiliano na ndugu zake, sasa atanikimbia huyu.
Sikiliza, huyu mtoto kashaingia kwenye 18. Hatutaki kulembesha. Sikiliza, swala la simu niachie mimi. Mimi ni mtoto wa mjini hapa, najua jinsi gani nitachezesha draft. Unajua draft? Mtoto atutengenezee mboga saba, sisi tunacheza draft na yeye sasa. Sasa sikiliza, masuala ya simu ya sikiliza nikwambie kitu. Umenielewa?
Nimekubali. Hapo poa, poa.
Wewe unataka kuchezea nafasi?
Gengeni gengeni pale, wakati mwingine kwa sipo unaweza ukaenda ukachukua tu, sawa. Samahani kidogo. Unaweza ukanisubiri kwa dakika moja, maana nahisi haja ndogo. Sawa, nakuja.
Mwizi! Wameniibia simu yangu.
Umeibiwa simu? Kaenda hivi, kaenda hivi.
Kaenda huko.
Sasa mbona hujapiga kelele?
Amenionyesha kisu.
Utolea kisu. Sasa unajua mtaa huu hakuna wezi kabisa. Mimi sijui mpaka ametokea wapi. Pole. Kachukua simu kabisa. Na nilikuwa na kila kitu hivi.
Na simu yangu na majina ya ndugu zangu wote wale.
Ai, kweli noma. Basi pole. Unasikia? Pole. Nyamaza kulia. Tulia basi tuondoke nyumbani, sawa? Mimi nitajua huko nitafanya namna gani vipi tupate hata simu nyingine kwa ajili ya mawasiliano. Umeelewa? Basi nyamaza, pole. Yaani mtaa sijui huna matokeo. Hakukuwa kabisa na huni. Yaani tabia mimi ndio kwanza naanza kuisikia leo. Daho. Nimekutoa nyumbani tuje hapa ili tupate kuzungumza kwa sababu naiona ni sehemu tulivu kidogo kuliko pale nyumbani. Tangu ufike ni siku nyingi sasa, takribani kama wiki moja hivi. Na kama unavyojua kuwa pale nyumbani mimi nakuwa silaha naenda kulala kwa rafiki yangu. Rafiki yangu hii hali kidogo naona kama naye imemchosha, lakini pia mimi mwenyewe nimechoka kuwa naenda kulala kwenye miji ya watu. Kama unavyoniona, mimi mwenyewe binafsi sina mahusiano. Hakuna hata mwanamke mmoja ambaye kufika pale nyumbani. Kwa hiyo nimekaa nikafikiria kwa nini tusianzishe mahusiano? Wewe ukawa mtu wangu na mimi nikawa mtu wako.
Kwamba mimi napokuwa natoka, narudi nyumbani na kukuta tunaishi pamoja, tutengeneze maisha pia. Na sio labda kwamba nimekuambia mambo haya kwamba ukahisi kwa kuwa nimekusaidia, hapana. Mimi nimekupenda kweli.
Samahani, ila sihitaji mahusiano. Nisamehe kwa hilo.
Labda shida nini? Hujanipenda ama kuna tatizo lolote ambalo unaweza ukanielekeza ukaniweka bani kajua, ama labda kule kijijini ulikotoka kuna mwanaume wako uliokuwa naye, ama hapa mjini labda kuna mtu ambaye uko naye unahisi pengine utakapokuwa unanikubalia mimi nitakuwa nimekuletea shida wewe na mtu wako.
Hapana. Ila ni vile tu siyahitaji. Yaani hayo mahusiano yenyewe hayo siyataki. Yaani sitaki kabisa mahusiano.
Dahu, kwani tatizo nini sasa? Niambie basi, pengine kama hujaridhika kuwa na mimi ama hujanipenda, niambie tu.
Mimi sitaki kukutafutia matatizo.
Matatizo?
Yaani ninachomaanisha ni kwamba sitaki mahusiano. Yaani hayo mahusiano yenyewe siyahitaji.
Bwana Kobanga, mimi yule mwanamke nimejaribu kumapproach, lakini cha ajabu amekataa kabisa. Na nimejaribu kumpeleka hata sehemu ambayo imetulia, nikajaribu kumapproach, nikamwelezea hisia zangu, lakini hataki kabisa kusikia swala la mahusiano.
Du? Yaani umetumia kila aina ya mbinu kumweka sawa, lakini wapi?
Baba, nimejifungua, nimejieleza mzee, lakini hataki kabisa kusikia swala hilo.
So demu ana matatizo gani?
Yaani mpaka basi nikaa namwambia labda pengine labda muonekano wangu haujakupendeza ama hujafurahia kuwa na mimi, basi niambie hata nijue ama tujue tunafanya nini. Anakwambia tatizo sio muonekano, tatizo sio nini, mimi sihitaji tu kabisa mahusiano, si wewe, si hata kwa mtu mwingine.
Sasa kama hataki, kwa nini ameukubali msaada wako? Na kawaida watoto wa mjini hapo, ujue mwanamke akishakubali msaada, ujue sio tena mpaka uanze, oh, unajua sijui mimi nimekupenda. Ah, hiyo ya zamani. Sasa hivi mtu kishampa tu leo, umempa ofa, kesho anajua kwamba kinachohitajika ni nini. Sasa ndugu yangu, utaendelea kuteseka mpaka lini? Yaani wewe utakaa kwangu hapo mpaka lini?
Sasa sijui hapo unanishaurije rafiki yangu,
Wewe bwana, mademu wako wengi bwana. Kama hataki, umeshatumia kila aina ya mbinu kumweka sawa, kakataa. Wewe kama vipi mbwage tu, mkatae kama vipi ajiasepe.
nimtimue?
Asepe tu mwanangu. Umeona bwana? Kama mademu wako wengi tu. Wewe sasa hivi unaanza tena kuingia gharama zingine sijui nini. Wakati demu yeye anahitaji msaada wako. Sasa unafikiri huyu ataenda wapi ukimtoa wewe pale? Alafu hapa town unajua, yani huwezi kumtu kumsaidia tu bure. Yaani wewe msaidie tu bure mtu mpaka hatima yake ya mwisho inakuwaje sasa? Si bora hata ndugu yako tu mtoe shamba aje kukaa pale rafiki yangu. Au umeshakuwa baba paroko ndugu yangu? Wewe mwambie kama vipi asepe tu mwanangu. Bwana hata umchukue hata chali huko shamba huko aje hapa town tuungeunge naye maisha yaendelee.
Kwa sababu mimi kula unajua mimi ndo namzingatia na mazingira mengine yote yale.
Mwanangu anajifanya na kaza wakati watoto wa mjini hapa mwanangu ukishamzingatia demu hivyo bila hata kumueleza kwamba nakupenda, anaelewa kwamba mshikaji huyu kaelekea kibla.
Basi sasa yani mimi hapa natoka hapa naenda kumtimua sasa hivi.
Ndio. Cha naye wewe mtimue tu.
Baadaye.
Haina noma mwanangu. Kwa hiyo namna gani vipi tutakutana pale maeneo yetu haya?
Fresh itatokea.
Jitahidi mwanangu.
Haina noma.
Haina noma baba. Poa.
Wewe acha tu nimemaliza.
Afu hujasoma hata kadi we nawe.
Nimesahau story.
Kaa. Sijui ndo kwa kijijini kwenu mnavyofanya.
Na saizi jirani.
Salama kwema.
Kwa madau vipi?
Safi.
Washindaje?
Salama.
Naona unampa company hapa.
Na mpaka mpana sibaki mpweke.
Ah, sawa. Ah, Dahu. Tunaweza tukatoka tukaingia ndani kuongea kidogo.
Sawa.
Samahani, tukaingia ndani
Sawa tu.
au basi hapa hapa tu panatosha. Samahani jirani, unaweza kutupisha kidogo?
Haina shida. Sawa.
Ndaje?
Namshukuru Mungu.
Dahu. Unajua tangu ufike ni muda mrefu umekaa hapa. Sitoshi nyumbani kwenu sipajui, sijui ndugu zako. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema kwamba ndugu zako siwajui, kwa kuna chochote kikatokea hapa, ukafa, ukaugua ghafla, nikashindwa namna ya kukusaidia. Lakini pia isitoshe si unajua kwamba mimi ndo nakuwa nahangaika na mambo yako mengine madogo madogo mimi nahusika nayo. Ikiwa namaanisha kula na vitu vingine, vitu kama hivi. Kwa hiyo nimeonelea kwamba wewe saizi na wewe uondoke ukajitafute na mimi uniache niwe huru na nyumbani kwangu.
Sawa Kado, nimekusikia na nimekuelewa pia. Mi niseme asante, tumeishi vizuri. Ingekuwa ni mtu mwingine hapa kwa muda ambao nimeishi mimi na wewe, angeshanifanyia mambo mengi mabaya. Ila kuna jambo ambalo nilikuwa nalidiscuss, ambalo tuliliongea juzi. Ile jambo nimekaa nimelifikiria sana sana, ila sasa haina umuhimu wowote ule mimi kukuambia au kukupa hilo jibu, kwa sababu umeshafanya maamuzi ya kuniambia niondoke. Basi sawa, hamna jinsi.
Hebu subiri kwanza, ngoja. Unajua Dahu, kuna vitu vingine vinaongeleka tu. Hebu niambie, kuna kitu gani unataka kunijibu?
Unajua wewe ni mwanaume mzuri eh? Toka nimefika mjini, maana yangu ni kwamba wewe ndio umenipokea, umenisaidia, umenihifadhi mpaka hivi leo. Ningekuwa ni mtu mwingine angeshanifanyia mambo mengi. Na siwezi kuondoka nikasema nikuache mtu kama wewe. Sidhani kama nitakutana naye tena. Kwa lile jambo ambalo umeniambia, mimi nikawa nimeona liwe sawa tu. Ila shida ni kwamba tayari umeshaniambia niondoke. Kwa hiyo nikaona labda jambo langu niendelee kubaki nalo rohoni tu.
Dahu, sikia. Kwanza mimi sikuwa namaanisha kwamba kweli uondoke. Unajua kuna wakati mwingine unaweza kuwa unaongea vitu kwanza nilikuwa nakupima nione. Kwa mfano kama mtu ndo anakuambia vitu unaweza ukavipokea vipi au kwako mwenyewe ikawaje. Lakini mimi sikuwa na maana kwamba wewe uondoke. Kwanza naanzaje kukuruhusu mwanamke mzuri kama wewe mrembo uondoke? Hapana, sikuwa na maana kwamba wewe uondoke. Na afu vitu vingine unajua vinaongeleka tu, tukakaa tukaongea mambo yakaisha. Nitapenda kwamba kwa jambo hili tulifanyie utaratibu. Mimi nitasafiri mpaka hata mkoani kwenu kule nikajitambulishe kwa wazazi wako. Mimi na wewe tufunge ndoa, uwe mke wangu na mimi niwe mmeo. Dahu, kwa kweli umelizia kuwa na mimi? Kweli?
Kado, na vipi kuhusu tendo la ndoa? Ulifanya naye kwa muda gani? Na mara ngapi ulifanya naye?
Niko naye takriban miezi miwili sasa.
Miezi miwili? Hivi mlikuwa mnatumia kinga kweli?
Tena hapo mimi ndo napojiona mjinga kweli kaka. Najiona mjinga. Kwa sababu kuna kitu niligundua.
Kitu gani hicho?
Dahu, leo kwenye chakula umetia nini?
Sijatia kitu chochote mimi.
Mbona chakula kitamu kiasi kile?
Hamna bana, asante.
Au umenitilia nyama ya
Mimi sijaweka chochote, mimi sinayo mambo bana.
kweli? Maana mimi ndo kunasikia kuna sehemu moja wanasema si gambosh.
Mimi sipajui.
Kweli. Kiufupi chakula kilikuwa kitamu sana. But natumainia tena kupata mambo matamu zaidi sasa hivi. Natamani sasa hivi nipate chakula kitamu kuliko hata hicho nilichokula muda ule.
Sawa.
Mimi bwana nimechoka kutumia kondom kila siku.
Unajua si enjoy kabisa mimi kutumia kondom. Alafu isitoshe tumekuwa tukitumia kondom kwa muda mrefu. Mimi tayari tushakuwa wewe ni mke wangu na mimi ni mumewe. Sasa nini kutumia kondom kila siku? Sitaendelea kutumia kondom mpaka lini? Yaani kana kwamba labda mimi nimekununua, labda nije nikutumie kwa starehe, angalau ni mwanamke wangu. Hapana bwana, ina maana huniamini?
Mimi bila hii kitu siwezi.
Mimi nakuamini ujue. Lahu, mimi siwezi bwana kutumia kondom.
Yaani mimi bila hii kitu siwezi.
Hapana. Sikubali mimi leo kutumia kondom tena.
Mimi siwezi. Sitaki bana, nini mimi nimesema siwezi.
Unasikia? Huwezi kwa sababu gani? Mimi bwana siwezi kutumia kondom leo.
Na mimi siwezi. Kwa hiyo umeridhika?
Umeridhika? Umeridhika na kipi?
Wewe unajua ulichokifanya jana?
Daho. Kwa hiyo bado na mambo ya jana. Unajua kuna siku ambayo nimeenjoy kama jana. Yaani jana nimejikuta kana kwamba ndo ni mara yangu ya kwanza kufanya mapenzi. Daho. Kumbe ni mtamu kiasi hicho. Sasa kuna haja gani kuendelea kutumia kondom kila siku? Mimi nimehappy, lakini unajua mimi na wewe na matarajio makubwa na wewe. Mimi nahitaji kupata familia, nahitaji kuwa baba. Wewe ndo mwanamke wangu, nahitaji kuzaa na wewe. Wewe unafikiri watoto wangapi tumewatupa kwenye mifuko? Wengine kwenye mawaziri, wasomi na wenye vipaji vyao vingi tu. Kwa mimi sihitaji tena masuala ya kondomu. Binafsi nimeridhika.
Kwa hiyo unataka tuendelee hivyo hivyo? Kabisa umeridhika?
Ndiyo, mimi nimeridhika kabisa.
Umeridhika kabisa?
Kabisa. Nimeridhika kabisa.
Haya.
Kwa wewe hujapenda?
Sasa swali gani unaniuliza?
Bwana na wewe. Leo unapika nini?
Utakachokikula.
Sasa mbona unajibu kwa hasira? Alafu kitu kingine. Huu ndo mwanzo mpya wa maisha yetu. Masuala ya kondom tupa kule. Na nahitaji nizalie watoto hao wawili mapacha.
Pole sana Kado. Ila bado hujachelewa. Kinachotakiwa sasa hivi uende ukapime afya yako. Masuala mengine hayo kwanza sitisha, simamisha kwanza. Umenielewa Kado? Umenielewa? Mambo haya yanatokea kwa vijana, wala usije ukajilaumu sana au ukajuta. Unaweza ukapima na ukajikuta hujaathirika. Umenielewa bwana? Wewe nenda kapime afya kwanza.
Kaka, sio kirahisi kama unavyofikiria, sio kirahisi hivyo.
Wewe mtoto wa kiume, watu wangapi wanatembea na wanawake wenye virusi na hawapati virusi? Pengine unaweza ukapima afya na ukakutwa hauna kirusi cha aina yoyote. Sawa ndugu yangu?
Kaka, michubuko, michubuko kaka.
Kwa mwanangu, mlikuwa mnafikia hatua mpaka mnachubuana. Sasa sikiliza, umesikia? Tusiongee sana. Wewe nenda kacheki afya. Shika na hivi vidonge virudishe pale ulipovichukua hivi. Sawa, kapime afya. Alafu tujue tunafanyaje. Ndugu yangu analia michubuko, michubuko. Vilainishi vyote vilivyokuwepo hivi, mpaka mafuta yapo.
Vipi, una nini leo?
Sipo sawa.
Kulikoni?
Unajua leo kuna sehemu nilimpeleka mteja.
Nika nimekutana na askari, kwa amenichukulia hela kweli yani. Kwa sababu pikipiki yangu ilikuwa imeisha bima na elementi pia ilikuwa imepasuka na seti mira pia, lakini na mambo mengine mengi kweli madogo madogo makosa yameonekana. Kwa hiyo hapa nawaza sijampelekea rejesho bosi, lakini pia pikipiki yangu haina mafuta, sijui hata kesho naanza vipi.
Pole.
Sawa, pumzika basi.
Sana pumzika jana, nataka nikutoe toe mawazo kidogo.
Usijali, mimi nitakuwa sawa tu.
Kidogo bwana.
Ngoja basi, mimi niko sawa kweli.
Kidogo.
Alafu nahisi tumbo la ngiri linaniuma.
Na kukanda kidogo.
Usijali dahu, tumbo la ngiri halikandwi. Mimi nafikiria hapa labda nilale kifudifudi tu, halafu mambo mengine tuendelea kesho asubuhi.
Asubuhi unapumzika kidogo na kuamsha.
Sawa basi. Oya Bige, samahani mwanangu, tumekuzuisha maeneo haya hapa.
Mhm.
Mimi mwanangu nilienda hospitali.
Ndio.
Kufika hospitali rafiki yangu nilikuwa na pressure, lakini daktari alinichukua akanipima. Cha ajabu kilichoniogopesha zaidi sasa ni kuniambia kwamba hivi kwa mfano kama hapa ikitokea umeathirika, bro, mwanangu kule kusikie tu. Nilikuwa natetemeka kishenza. Kile dakika za mwisho akaniambia, bwana hapo ulipo hauna maambukizi, uko sawa kabisa. Uko kweli kabisa.
Acha bwana. Kweli kabisa.
Yaani hapa ni babu, niko safi.
Haujaambukizwa. Uko vizuri?
Niko safi bro.
Bwana ndugu yangu, nikikumbuka vile vilio vile ulivyokuwa ukivitoa.
Nimeambiwa nikapime baada ya miezi 3. Lakini tena mwanangu nafikiria
Wewe ado, kupima ni mwanzo. Kama mwanzo umeonekana vizuri, hiyo ya pili hamna shida. Wewe ndo shaka ndugu yangu.
kweli
Mbona unanyong'onyea tena ndugu yangu wakati umepima umeambiwa uko fresh? Wewe hiyo ya pili ya nini sasa unanyong'onyea ndugu yangu? Wewe sasa hivi mwanangu hapo unatakiwa ule tu misosi vizuri, tuendelee na maisha.
au sio?
Pale ndani tayari pana moto. Sasa ule moto ule na ile tabia yako hiyo, badilika. Acha kabisa maswala hayo.
Baba, nimekoma. Yaani kubadilika tu. Mimi nimekoma. Siwezi tena kurudia ujinga kama huo.
Kwa hiyo cha msingi mwanangu nataka nikwambie kitu kimoja. Kwanza, tabia yako ya kuokota okota, vingine haviokoteki. Acha kabisa tabia yako ya kuokota okota wanawake.
Unajua mimi mwenyewe pia niko najifikiria. Hivi yule mshikaji ambaye sio alikuwa ni mshikaji wake, si ndugu yake, siamini kama ni ndugu, huenda pia hata ni bwana wake yule. Akamzimia simu. Pengine alilijua hili mwanzo.
Sio pengine amelijua, pengine mwenyewe kashaumia. Wewe mwenyewe wewe yani wewe kilichokusaidia damu yako iko vizuri.
Kweli.
Kama damu wewe una group O. Group O haikai kabisa na virusi.
Kweli eh?
Kweli.
Kweli mwanangu.
Uona mtu wake mwenyewe kashaenda kupima kashaona kashaumia. Sasa ya nini tena kuendelea naye yule? Sasa cha msingi naye uache kuokota okota watu.
Baba mimi nimekoma.
Umekoma eh? Umekoma sana eh?
Sana. Bigi mimi nimekoma.
Bado ulikuwa unalia mpaka machozi yamekauka, lakini unalia tu.
Mwanangu wewe sikia tu.
Kwa hiyo cha msingi mwangu nataka nikwambie kitu kimoja. Pale sepa. Kile chumba mwachie yule mwanamke. Ondoka mwanangu.
Sasa ni sepe ama nimtimue pale?
Usimtimue. Kwani pale kodi kwani imebaki miezi mingapi basi?
Pale kodi miezi 4.
Miezi 4.
Imebakia miezi 4.
Sasa hiyo mwachie kwa sababu ule unajua katoka mkoa ujue mpaka wewe unamsaidia, unampokea, unamweka pale. Ukimtimua pale atenda wapi? Kwa hiyo cha msingi wewe muache pale akae ili uendelee kupata swawabu ndogo ndogo. Sawa, wewe cha msingi pale wewe mdanganye danganye sepa.
Sawa, mimi nitajua kitu cha kufanya.
Wewe mtoto wa kiume bwana, wewe pale unaweza ukatengeneza mazingira yote kwamba bwana mimi bwana hapa bwana 1 2 3 bwana labda nimefiwa au la. Bwana nenda naingia zangu kibaruani huko na kaa siku 3 siku 4, hiyo ndo nitolee.
Tolee.
Sawa. Ila sasa makosa asije akajirudia tena.
Bigi na kuahidi.
Oho. Ndugu yangu utaanza tena kupandisha kenchi juu hapa. Basi fanya hivyo.
Basi fresh bigi.
Au sio?
Poa, baadaye mimi naingia maskani bwana.
Haina noma mwanangu.
Haya poa.
Mida mida au sio?
Fresh.
Baridi. Ah, welia mwanangu. Mwanangu, usiombe uambiwe umeathirika. We! Hey.
Shoga yangu hizi nywele ukitoka hapo uende ukaoshe maana ni chafu hatari.
Sasa nitoke kusuka fundo nikaoshe muona.
Sasa jamani nywele chafu, wewe unadhani mafundi huko wanashika nywele chafu au ushazoea huko nyumbani kwenu?
Sawa.
Huko mafundi huko hawashiki nywele chafu.
Taratibu basi unaniumiza.
We nawe.
Sasa hivi.
Salama.
Salama, karibu.
Jirani vipi?
Safi.
Kwema.
Kwema za kwako.
Ah, poa. Ah, Dahu.
Be.
Samahani, sijui unaweza ukaacha hicho unachokifanya, kuna sehemu nataka nikuagize.
Sinamalizia tu jamani mara moja.
Ah. Samahani, ni muhimu sana. Nilikuwa nahitaji nikuagize sehemu, kuna mzigo wangu ukanichukulie. Kuna elementi zangu tatu jana nimezinunua, nikaa nimezisahau kule. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji uende Bunju ukaniletee mzigo wangu.
Lakini na
Bunju.
Unatoka hapa mpaka pale barabarani, unasikia? Unapanda gari mpaka Mawasiliano. Ukifika Mawasiliano, unapanda magari ya Bunju. Ukishuka tu pale stendi, kuna duka kubwa hivi utaliona limeandikwa Papa Kawosh. Ukifika pale Papa Kawosh, mimi tayari nitakuwa nishawapigia simu. Wewe ukifika tu waambie nimeagizwa na Kado. Wewe ukitaja tu Kado atakupa mzigo wangu na utaniletea. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji ufanye haraka kwa sababu baadaye baadaye mimi jioni nahitaji kuingia road. Nahitaji saizi nipumzike kidogo afu baadaye niingie road.
shoga yangu uko Bunju ni mbali hatari.
Umemsikia jirani yako alivyosema?
Bunju sio mbali kihivyo bwana. Wewe na jirani una umbali gani Bunju? Sikia, wewe ukifika pale mimi nishawapigia simu. Wewe ukifika tu uliza Kado, Kado kaniagiza mzigo wangu atakupatia. Sababu mimi nishafanya mawasiliano nao, unasikia? Na ni haraka sana na uhitaji wa mzigo. Sababu nataka baadaye baadaye hivi niingie road.
Shoga yangu pambana.
Ungeacha basi ukaenda kunini?
Huko si ndo kupotezana. Kwa hiyo unataka tu mimi nipotee hapo jamani.
Huwezi kupotea bwana wewe dalo huu. Sio kihivyo. Sasa unapoteaje? Mimi nishawapigia simu afu isitoshe ndo nataka ujue mji. Ujue mji hii ndo Dar es Salaam. Utakaa hapa bila kujua mji mpaka lini sasa? Dahu, samahani kwa hili, mimi Kado nimeamua kuondoka, usinitafute. Nakuachia chumba ufanye maisha yako.
Kesha jua jamani. Taishije mimi kwenye huu mji?
Jirani, mbona tangu umeniita uzungumzi chochote?
Sijui hata nianzie wapi jirani.
Anzia popote tu pale, mimi nitakuelewa.
Unajua ni muda sasa toka mwenzangu aondoke, na sijui ni wapi ameenda wala sijui lini atarudi.
Kwani alivyoondoka hakukwambia ni lini atarudi?
Hapana, hajaniambia ni wapi ameenda, ni lini atarudi wala nini.
Sawa. Ulikuwa unahitaji mimi nikusaidie nini?
Kiukweli mpaka sasa hivi sina chochote cha kuniendesha humu ndani. Yaani kwa kifupi sielewi.
Sawa. Haina haja wewe kujieleza sana kwangu. Binafsi nimeshajua ni nini natakiwa nifanye. Hebu nipatie muda kidogo na nitalishughulikia swala lako.
Sawa jirani.
Haya, uwe na usiku mwema.
Nawe pia karibu.
Asante. Sule, yaani kwa hili linalotokea limenifanya niamini kwamba bahati ya mwenzako unaweza usilalie mlango wazi na bado ikaja ikavunja mlango ikakudondokea mpaka ndani.
Kama inakufaa unaishi nayo tu.
Lakini nitawezaje kumwaminisha sasa?
Ulivyo kwa nje kama mkufunzi, kumbe ni mwanafunzi muoga usiyeweza hata kujiongeza.
Hebu niambie, ni nini nifanye?
Unachotakiwa ni kumjali. Unajua ile sasa hivi ni sawa na kinda la ndege ambalo limeachwa katika kiota na mama yake. Ha? Unachotakiwa kumfanya asifadhaike kwa kukosa uwepo wa mlezi.
Hiyo inaweza kumlegeza eh?
Kuna wakati katika maisha vitendo vina nguvu kuliko maneno.
Najua mimi sio mfalme wa himaya hii, lakini nisingependa kumuona Malkia akishindwa kukidhi haja za moyo wake. Ni kwa ajili yako hiyo.
Kwa nini unateseka kwa mtu ambaye hauna faida naye?
Nilijifunza kumridhisha kila mtu mwenye uhitaji, na sina maana kwamba nataka akinai, la hasha, bali nataka aridhike tu, ili mahitaji yake yasiwe tangazo la kusomwa na kila mtu.
Asante.
Dahu, ningependa kusikia kipande cha hadithi kilichobakia. Atarudi lini?
Karibu ndani. Sikutamani uyajue yote hayo, ila huo ndo uhalisia.
Pole sana. Na vipi kama akirudi?
Nimeshaacha kuiota hiyo ndoto. Nateswa na uhalisia kwa sasa. Nawaza kodi ikiisha, nitakuwa mgeni wa nani mimi?
Okoa angalau matone machache ya machozi yako kwa leo. Unajua, kuruhusu hisia zifanye maamuzi katika maisha yako haina utofauti na kujipatia adhabu wewe mwenyewe kwa makosa ambayo ameyafanya mtu mwingine. Jihurumie basi angalau kidogo.
Natamani kuongozwa na akili zangu kwa sasa, lakini nashindwa. Nafsi yangu imebubujikwa na simanzi sana.
Mimi niko hapa, nitafanya kile ninachokiweza.
Ningekewa kwa swala kutaka kutawala nyika, ila hali hajui simba alipoficha uwepo wake.
Unataka nifanye nini? Niache fursa iliyokuwepo mbele yangu kwa kofia mtu aliyoitelekeza?
Sina maana hiyo. Ila ninachokiwaza wewe kwa sasa unatakiwa kuwa kunguru muoga mwenye kuficha mbawa zake.
Nimwache ateseke?
Eti nimwache ateseke. Na huo msaada wako wa binadamu kwa kuku kumlisha nenepe ili aje kumla akiwa amenona. Ni sawa, lakini unatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu mwanaume kichwa cha chini kikiamua ni agharabu sana kukisikiliza cha juu.
Kuna jambo nimelifikiria
Kuhama
haswa, kwa sababu hatujui ni lini yule bazazi atarudi pale nyumbani, na kama unavyoelewa, mimi yule binti nataka nimchukue mazima.
hiyo ni sawa, na unatakiwa kufanya haraka sana, kwa sababu hatujui kesho na masaa mangapi.
Oh, umenibia.
Sijakuibia mimi bwana.
Sasa sikiliza, tunacheza mchezo mwingine ambao ni mchezo wa simu ya hisia.
Ndio upe huo.
Yaani unampigia simu mpenzi wako, unakuwa unajifanyisha, right? Alafu akipokea unamwambia maneno ya huzuni mpaka mtu ambaye aliyokuwepo pembeni yako na yeye aingie kwenye hisia.
Huo ni mpya huo. Mimi hata siwezi.
Mara zote huwa inaonekana haiwezekani mpaka pale itakapokamilika. Jaribu.
Sijui ni wapi ulipo, nini unafanya na lini utarudi. Ila ulipaswa kuuliza kabla ya kuanza safari hiyo isiyokuwa na mwisho na kuniachia majonzi ndani ya mtima wangu. Nimekukumbuka sana. Najua kilichokukimbiza, lakini ulipaswa kuniuliza.
Usilie tena na wala usihuzunike tena pia, kwa maana yupo mtu ambaye alikuwa akisubiri sana kwa hamu siku hii ya leo, mtu ambaye atakufuta machozi pale huzuni itakapokuzidia, atakayekupatia joto pia pale baridi litakapokuzidia. Nipo hapa kwa ajili yako. Sitoruhusu ulie tena, wala sitoruhusu upate na shida nyingine yoyote tena. Nitakuwa pembeni yako wakati wote.
Kwa nini unalia?
Ninamwonea huruma yule aliyetupa mapenzi haya, kwa maana hakujua thamani yake. Kwa kuwa baada ya leo kile alichokitupa kinaenda kuokotwa na mkushi anayejua thamani yake. Nakupenda Dahu. Mzee. Salama vipi, kwema? Sawa. Sasa ninarudisha chumba hapo. Cha kwangu pamoja na cha huyo binti hapo Dahu. Sawa, funguo basi nitamwachia sister pale nyumbani, si ndo tunahama kabisa yani. Haya. Sule. Oh, fresh mwanangu, mimi nimeshahamisha vitu geto jipya kule hapa, nimetoka kuongea na mzee, maana hakuwepo, mwenye nyumba hapa nilipokuwa nakaa. Hakuwepo. Kwa hiyo nimeongea naye namwachia funguo yule dada. Mimi nishaondoka na ule manzi kule. Kwa hiyo naenda makazi mapya nikitoka hapa. Hapo hapo. Oh. Ilikuwa siku ndefu sana.
Pole na ekaeka.
Pole na wewe pia. Nifanyie mkando basi.
Mkando sasa hivi
Tukizindue chumba. Unajua kuna raha yake mtanange kupigwa katika kiwanja kipya.
kinga je?
Kinga? Kinga ya nini sasa? Kwani nimekununua?
Hebu subiri. Bila kinga kufanyiki kitu hapa. Sijui afya yako, hujui afya yangu.
Sawa, subiri.
Jirani.
Kado, unafika mpaka huku?
Kazi yangu nafika kila mahala. Ukiachilia mbali na hilo, huku ndo nilipohamia.
Kwa hiyo ina maana wewe unaishi huku?
Mtu wa pili tu kutoka hapa.
Aise?
Samani, lakini nilikimbia bila hata kuaga majirani zangu.
Ulikimbia kwa nini?
Siku hiyo demu nilikuwa nikiishi naye.
Dahu alifanyaje?
Ana umeme yule demu. Mimi nilimsaidia, yeye akataka kuniua. Nimeishi naye muda na hakuniambia kama ana ukimwi.
Ukimwi?
Ndiyo. Ana ukimwi yule mwanamke, na kwa macho yangu nimeona vidonge vyake vya ARV. Nikaona isiwe kesi, wacha nisipoteze sababu za kumsaidia. Nikaamua kuondoka. Na mimi kwa sasa nimehamia mitaa hii. Na maisha yanaendelea. Usisahau kuwasalimia nyumbani na usiwaambie kama tumekutana.
Halo? Uko wapi? Nakuja.
Una uhakika na hivyo vyote ulivyoniambia?
Sijabakiza kitu. Na pia nimetumia hatua zangu zote wakati nakuja hapa kufikiria, ila mpaka sasa sijapata jibu.
Lakini ni kama kuna ukakasi kwenye hii hadithi eh? Kama Kado alikuwa anajua Dahu ni mwathirika, kwa hakuona njia nyingine zaidi ya kumkimbia.
Sielewi. Na ubaya sikumuuliza hali ya afya yake.
Haukumuuliza?
Ningeanzaje wakati kukutana naye ilikuwa ni kama panya kujaa kwenye 18 za paka mwenye njaa kali.
Lakini kweli. Sasa Dahu yuko wapi?
Makazi mapya tena, anasubiri mpira ili mechi iweze kuanza.
Fanya jambo moja. Nenda kamuulize ili ujue ukweli kuhusu afya yake.
Nahisi na huyu anapiga simu.
Mbona umechelewa hivyo? Mpaka hamu imeanza kukata.
Pole.
Aya, umepata nilichokuagiza?
Ndiyo. Lakini kuna kitu ningependa kujua kutoka kwako.
Kitu gani hicho?
Ukweli kuhusu afya yako.
Kwanza hongereni kwa kuchukua hatua hii kuja kupima. Dada unaitwa nani vile?
Dahu.
Dada nani?
Simba.
Dada Simba. Kaka?
Adam Leo.
Adam Leo. Mna mahusiano gani nyie
Sisi ni mtu na mwenzake.
na mwenzenu wanandoa?
Ndio.
Kwanza hongereni kwa maamuzi haya mliyofanya kuja kupima afya zenu. Kwa hiyo tumechukua sampuli zenu za damu, tumepima. Kaka, kwa majibu yalotoka, damu yako ipo salama.
Kweli dokta?
Kweli, ipo salama.
Niko salama kabisa.
Ipo salama.
Kabisa yani. Hey, jamani.
Hongera.
Asante.
Dahu, majibu yako yapo kama ifuatavyo. Damu yako ina maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sasa kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi sio mwisho wa maisha yako.
Dokta, hayo yote unataka kuniambia mimi nayajua.
Yaani kitu ambacho kimetuleta hapa, mimi hapa nilikuwa nataka kujua kwamba kama unataka, yaani kwa mfano kuna mtu mmoja na virusi vya ukimwi, mwingine hana. Je, watu wawili wanaweza wakaishi pamoja kama wapenzi ama wanandoa na huyu mwingine asipate?
Swali zuri umeuliza. Inawezekana kuishi na mtu mwenye virusi vya ukimwi.
Unaenda wapi?
Popote pale panaponifaa, nitaendelea kuishi humu kama nani? Na ndani ya nafsi yako mimi ni kama muuaji.
Haipo hivyo. Na kama kuondoka hapa ni jambo sahihi kwako, basi kwangu unanikosea.
Nitafanya nini? Nitaishi kwenye hichi chumba mimi kwako kama nani?
Dahu, upendo wa kweli huzaliwa ndani ya nafsi, na moyo pekee ndio unaoweza kuutunza. Kutazama madhaifu ya nje ni ishara tosha ya kwamba upendo huo ni dhaifu. Unajua, mimi sikukutamani.
Unataka kusema nini?
Mimi nataka ubaki na tuendelee na safari ile ambayo tulishaianzisha. Jambo la muhimu Ni kuyafuata tu maelekezo ambayo ametupatia daktari.
Sijawahi kuona mwanaume kama wewe.
Tayari umeshamuona mpaka sasa, kwa sababu ndio huyo aliyesimama mbele yako. Dahu, mimi nakupenda.
Moyo wangu umejaa. Kumbe hapo nimesahau.
Sisome, nakuona unapohangaika na simu imezima. Usikatekate sana sasa. Alichokitupa kinaenda kuokotwa na mkushi ambaye anajua thamani yake. Dahu, nakupenda. Ikaze sasa, aone huku ndio inakufinya.
Mjinga wewe.
Twende.
Stop it.
Ah, okay. Mimi niko hapa. Sitokuacha peke yako tena. Nipe tena hapo. Iwe.
Unainama kulia.
Nimeendaenda mwanangu bado.
Natoa maneno mengi kichwani. Sema tu nimeacha sababu yalikuwa mazuri.
Nakupenda Dahu.
Aka.
Wewe ndo unanitoa kwenye mood sasa.
Mimi nimekutoaje kwenye mood?
Asi unavyocheka cheka, mimi nilikuwa niko serious.
Nimekaza.
Yaani mnakuwa watu ambao hawaja.
Dahu, nakupenda. Ah, sasa ufanye hivi. Hapa si unanipata kichwa? Usiname. Sawa, eh? Usiname. Alafu tunaishia katikati.
Ah, okay.
Twende, umenielewa? Twende.
Na mimi nataka nitazame.
Pause, naomba pause.
Utazame vipi wakati unaonekana? Aha.
Ah, nataka niangalie kinachofuata.
Nisogeze sound au hivyo hivyo tu? Hapo hapo.
Sia bado chote.
Wewe si unawasikiliza huko?
Nakusikia.
Basi kama tusikie vizuri.
Haya, poa.
Nitafanya nini? Nitaendelea kuishi kwenye hichi chumba humu kama nani mimi?
No. Dahu, usiwe na hasira. Sawa, umekasirika. Usiwe na hasira. Yaani nitafanya nini?
Ah, okay.
Nitaendelea kuishi. Yes, nataka mudi hiyo, sio hiyo ya wewe unapenda ukali, nature yako.
Nature yangu hiyo, msilisahau.
Twende.
Okay.
Kwa hiyo nimwache ateseke?
Eti nimwache ateseke. Na huo msaada wako wa kuku, huyu kuku anatoka anafuata nini hapa mwanzo?
Kwa binadamu kwa kuku.
Unatakiwa kwanza binadamu ndio aje kuku.
Okay, si ndo nashangaa.
Nimwache ateseke?
Eti nimwache ateseke. Na huo msaada wako wa binadamu kwa kuku kumtaka amrishe.
Msome script.
Ngoja.
Nikaamua kuondoka. Na mimi kwa sasa nipo mtaa. Na mimi kwa sasa nimehamia, okay?
Ah, kwani unaongea wakati hatuna bumu?
Au kumbe hakuna kuongea. Sasa useme, sasa unamkasirikia nani?
Sio ndani. Sasa
Sema tena.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Sasa unacheka wakati upo kwenye shoti.
Unajua anatuzingua huyu wewe.